Naam, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Tuna mengi sana. Tunaambiwa michuano ya kombe la Kagame iliyoanza kutimua vumbi leo imeliweka jiji la Dar es Salaam katika pilikapilika nyingi, ikiwepo wajasiriamali ambao wamejitokeza kwa wingi kuuza jezi kwa mashabiki wa soka ambao walifika katika uwanja huo. Ezekiel Mwambopo ametuandalia makala fupi.
Katika uwanja wa Taifa mapema kabla ya kufunguliwa kwa pazia la michuano hii, ambapo imezungumza na mashabiki mbalimbali wa soka ambao wamekiri ujio wa michuano hiyo wa kombe la Kagame ni ajira tosha kwao, huku wengine mashabiki wa soka ambao wanaishabikia timu ya Yanga ambayo ilicheza na Gormahia wakiwa na matumaini makubwa kwa timu yao kufanya vizuri katika michuano hiyo ya Kagame, kama hapa wanavyobainisha kwa kina mashabiki hawa.
Ujio wa kombe hili hapa, biashara itakuwa nzuri, wateja ni wengi, tunawapata kila siku. Kwa maana hiyo tutafanya biashara sana.
Yaani mimi naona timu iko vizuri sana. Iwapo forward za mbele zilivyokuwa vizuri, katikati iko vizuri, na timu yetu kwa vile ina kocha mzuri na kocha wetu mwingine wa msaidizi, kocha wa timu ya taifa Charles Boniface Mkwasa, naamini na wanayanga kama unavyoona watu wamekuja kibao kuja kuitetea timu yao, na timu ni watu, vile tunavyoiona tutaenda vizuri.
Nasema kama nina imani na timu ya Yanga kwamba timu ya Yanga ni timu kubwa. Kwanza wachezaji wako imara, hicho nacho kinanipa imani. Tuko tayari yani kuwapotezea mechi yao leo, tuna uhakika tunashinda.
Katika hatua nyingine, hali ya usalama nje ya uwanja imeendelea kuimarishwa kwa kufuata mpangilio wa kuingia uwanjani kwa mashabiki ukiwa ni mzuri, tofauti na miaka kadhaa iliyopita ambapo kulikuwa na fujo. Channel 10 imezungumza na mmoja wa wauza tiketi ambaye amejieleza kuridhishwa na waandaaji wa michuano hiyo CECAFA kuwa wameandaa utaratibu mzuri kwa mashabiki kuingia uwanjani.
Ulinzi wa leo ni mzuri sana, kwa hiyo hakuna tatizo kwenye tiketi, ulinzi uko sawa sawa, tunashukuru. Kiwango hatuna, mtu anaruhusiwa kununua tiketi anavyotaka, kwa sababu ukiweka kiwango ina maana zikibaki mnakula hasara, lakini tunaamini kwamba tiketi haziwezi kuisha kwa sababu tiketi ni nyingi sana leo.
Baada ya kushuhudia utulivu huo, Channel 10 pia ilifika katika sehemu ya lango kuu la kuingilia uwanjani mashabiki, ambapo ilishuhudia ukaguzi ukiendeshwa kwa kiwango kikubwa na maofisa wa jeshi la polisi ambao walikuwa makini katika kuwakagua kila mashabiki waliokuwa wakiingia uwanjani. Aidha, makala hii pia kwa kujiongeza hayo nje ya uwanja, hatimaye iliingia katika dimba la uwanja wa Taifa ambapo ilishuhudia mashabiki wengi waliofika kushuhudia michezo ya ufunguzi ya Kagame, ambapo mchezo wa awali ulifanyika mapema saa 8 ukizikutanisha timu za APR ya Rwanda na El Shandi ya Sudan, ambapo APR waliibuka na ushindi wa goli 1-0, wakati mchezo wa pili ukizikutanisha vigogo Gormahia ya Kenya na Yanga ya Dar es Salaam, na mchezo huo ukiisha kwa goli 2-1.
Ni burudani kweli kweli, michuano ya Kagame. Naye Sangu Joseph ameandaa taarifa ya matokeo zaidi ya michuano hiyo kati ya APR ya Rwanda na El Shandi ya Sudani, pamoja na ule mchezo uliokutanisha vigogo wa soka Gormahia ya Kenya na Yanga ya Dar es Salaam Tanzania.
Uliokuwa unasubiriwa kwa hamu ulikuwa ni kati ya mabingwa wa soka wa ligi kuu ya Tanzania bara Yanga dhidi ya vinara wa ligi kuu ya Kenya Gormahia, ambapo katika mchezo huo leo ulishuhudia timu hizo zikichuana vikali. Kabla ya mchezo huo kuanza, kulilipuka shangwe kutoka kwa mashabiki baada ya kuona mgeni rasmi aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga kuingia kukagua timu hizo. Baada ya timu hizo kukaguliwa, mchezo ulianza kwa kasi, huku Yanga ukionekana kucheza kwa kasi zaidi, ambapo iliwachukua dakika 4 tu tangu kuanza kwa mchezo huo kujipatia bao la kuongoza likifungwa na mshambuliaji wa kimataifa kutoka nchini Zimbabwe Donald Ngoma, baada ya kupiga mpira mkali uliombabatiza beki wa Gormahia na kutinga kimiani. Lakini dakika chache baadaye Donald Ngoma huyo alionyesha kadi nyekundu ikiwa ni kadi ya manjano ya pili baada ya kupiga ngumi mchezaji wa Gormahia, ambapo kasi ya mchezo sasa iliwaamsha Gormahia na kusawazisha bao hilo kupitia Michael Olunga ambaye alikuwa mwiba mkali kwa Yanga. Kwa kichungu kwa Yanga, kwani dakika 46 Gormahia waliongoza bao kwa matokeo kusomeka 2-1. Yanga itajilaumu yenyewe kwa kukosa mkwaju wa penalty baada ya beki mzoefu Nadir Haroub Cannavaro kupiga shuti dhaifu na kipa kuunyaka mpira huo. Hadi mwisho wa mchezo huo Gormahia 2 na Yanga 1.